Tunao mradi wa Balili Kunzugu Rubana ambao nimesema tutakwenda zaidi mpaka kwenye vijiji vya mbele kama ulivyotuagiza kupitia Chama cha Mapinduzi katika ziara yetu tuliofanya siku ya mwisho. Lakini mwenyekiti, katika saving hizi sasa tumeona tutekeleze mradi kama nilivyosema wa Sazila hospitali, tutakwenda mpaka Kitaramaka, sijui kama napatia ndio, lakini tutakwenda kwa wananchi wetu wa Kilimahewa hapo juu, wamekuwa na upungufu wa maji muda mrefu katika saving hizi. Lakini pia tumeendelea kuandika maandiko mbalimbali. Tunalo andiko kubwa la bilioni 5 limepokelewa na wizara ambalo litakwenda kugusa kila eneo la Bunda katika mapungufu yote ikiwemo kata ya Wandiku kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuyasema haya tunaendelea kuboresha swala la uondoshaji maji taka. Ni jukumu letu la kimsingi kabisa, na ndio maana tunaitwa ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Tumeona mji wa Bunda ni mzuri. Mji wowote ukitaka kuujua ni usiku. Mji huu ni mzuri, umechangamka. Kwa hiyo asilimia 80 ya maji yanayotumika hugeuka kuwa maji taka. Kwa hivyo tunakwenda kutekeleza mradi wa maji taka kwa maana ya mabwawa ya kuondoa, kuchimba mabwawa ya kutibu maji taka. Lakini mradi huu utatuachia neema. Una magari mawili ambayo yataagizwa ambao ni Mboza cubic mita 6,000 na cubic mita 10,000. Mtayaona. Utekelezaji wa mradi huu ni miezi 6 na ndani ya muda huu magari yatakuwa yameagizwa, ninaamini kwa jinsi tunavyofuatilia pesa wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato yameendelea kuimarika japo tuko kwenye low season kwa sasa. Tuna wastani wa kukusanya milioni 150 kwenye high season, lakini low season tunashuka 120 mpaka milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yetu ya maji kupitia waziri wake Jumaa Aweso ametuwezesha kuwa na pesa za utekelezaji wa miradi, lakini pia vibali mbalimbali za utekelezaji wa miradi. Na hivyo tu niseme tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mema anayoendelea kuwatendea wanabunda kupitia mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Bunda ambayo mimi ndiyo mkurugenzi mtendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.